Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Ikiwa ni mwendelezo wa usajili katika klabu ya soka ya Yanga inayofanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Hii ni baada ya kuacha ama kutema wachezaji 14 na kubakiza wachezaji 17 katika kikosi kilichopita, ambapo tumeshuhudia wachezaji kama wakina Papi Kabamba Shishimbi, wakina wachezaji kama wakina mchezaji kama Jafari Mohamed, mchezaji kama David Molinga, wote wameweza kutemwa katika kikosi kilichopita. Na hii sasa hivi tumeona Yanga kweli wamejipanga chini ya wadhamini GSM. Siku ya leo wameweza kumtambulisha mchezaji mpya anayefahamika kwa jina la Shaibu Ninja ama Abdallah Shaibu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao walishai kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kabla ya kukimbilia katika timu ya Marekani inayofahamika kwa jina la Galaxy. Lakini baada ya hapo mchezaji huyu tulimuona aliweza kurudi katika nchi ya Tanzania na ni Mzanzibari huyu. Kwa sasa siku ya leo timu ya soka ya Yanga wameweza kumtambulisha mchezaji huyu na ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya soka Yanga, ambapo mchezaji huyu ni mmoja kati ya mabeki visiki akiwa anacheza nafasi ya katikati pale. Watu wengi wanamkumbuka Shaibu Ninja, basi aliweza kuonyesha uwezo mkubwa, ndio maana akaweza kusajiliwa na klabu ya kule Marekani, ambapo tunaielezwa kwamba mchezaji huyu baada ya kusajiliwa alitolewa kwa mkopo katika nchi ya Czech Republic, lakini mwisho wa siku amerudi tena Tanzania kutokana na maslahi. Yeye alikuwa anataka apandishwe katika timu kubwa, lakini bado la Galaxy walikuwa wanataka kumtumia katika timu nyingine, ambapo tunaona mchezaji huyu kwa sasa ameweza kusaini mkataba wa miaka 2, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga wameweza kumposti Shaibu Ninja na kusema kwamba amerejea nyumbani, na picha kama zinavyoonekana hapa, picha za matukio katika video yetu ni kwamba zinamuonyesha mchezaji huyu amesaini mkataba wa miaka 2. Pia tumeona klabu ya soka Yanga imeweza kumsajili mchezaji aliyeonyesha kiwango kizuri katika ligi msimu uliopita, Waziri Junior akitokea Mbao. Pia tumeona timu hiyo imeweza kumsajili beki wa kushoto anayecheza katika timu ya Polisi Tanzania Yasin Mustafa. Pia tumeona timu ya soka Yanga wameweza kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto, yani beki kisiki akitokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Na pia tumeona wameweza kumsajili kiungo kutokea katika klabu ya Kagera Sugar Zawadi Peter Mauya, ambapo tunaona kwa sasa Yanga wamejipanga vizuri na mpaka sasa hivi wameshaweza kutambulisha wachezaji watano, wote wakiwa ni wazao wa Tanzania, tukimshuhudia Shaibu Ninja, Waziri Junior, Zawadi Mauya, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na mchezaji mwingine huyu aliyetokea katika klabu ya Polisi Tanzania akiwa anacheza nafasi ya kushoto anayefahamika kwa jina la Yasin Mustafa Salumu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie, je, kutokana na timu ya soka ya Yanga inavyosajili mpaka sasa hivi, je, ni mchezaji gani ambaye ataimarisha kikosi cha Yanga? Kwa sababu tumeona GSM wakiahidi kwamba Yanga msimu ujao lazima wabebe ligi, wasipobeba basi walaumiwe wao. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako kutokana na timu ya soka, kutokana na wachezaji wanavyowasajili. Je, ni mchezaji upi anafaa mpaka sasa hivi au wote wanafaa? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni kutokana na usajili unaofanywa na klabu ya soka ya Yanga. Asante kwa kuwa nasi, lakini tu tunakukumbusha kwamba usajili huo unafanywa na bodi ya Yanga, ambapo mpaka sasa hivi Yanga hawajamtambulisha kocha mpya. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako, unazungumzia vipi kutokana na issue ya Yanga kusajili then baadaye wanakuja wanamleta kocha? Je, kikosi kitakuwa imara? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.